Asante sana bosi kwa kutuamini.
Okay.
Na tunashukuru sana kwa kudumu. Na nafikiri mzigo wako umekufikia kwa wakati.
Ya, bila shaka.
Tulikuwa tunaomba usaini hapa.
Yaani mimi katika kampuni ambazo na enjoy kufanya nao kazi ni nyinyi, kwa sababu mtu anapoagiza kitu basi kinafika katika muda ule ule ambao yeye ametaka.
Asante sana.
Mimi niwashukuru sana na muendelee sana kufanya kazi.
Nafurahi sana.
Sawa, sawa, sawa.
Huo ni wajibu wetu. Asante kwa siku njema.
Haya, nashukuru. Samahani kidogo.
Bila samahani.
Unajua samahani kama nitakuwa na kuingilia katika masuala mengine ambayo maybe sipaswi kujua labda katika protocol zenu za kikazi.
Haina shida.
Sawa. Kabla ya wewe kulikuwa kuna mdada ambaye mara kadhaa amekuwa akiwa anatuletea mizigo hapa katika kampuni yenu pia. Yule mdada alikuwa mcheshi sana, ni mtu fulani ambaye anajua kumkirimu mteja.
Oh, Frida.
Yes, Frida. Hivi yule yuko wapi?
Ni sawa, lakini kuhusu Frida nafikiri kuna mabadiliko kidogo ya kikazi. Kwa hiyo nasikitika kusema kwamba Frida hatupo hapa tena kwa sasa.
We. Kulikuwa na kuna tatizo labda?
Hapana, hapana. Maboresho tu ya kazi.
Si. Sasa naweza nikapata mawasiliano yake?
Namba ya simu.
Namba ya simu.
Hapana, kwa bahati mbaya sina namba ya Frida. Nasikitika kwa sitokusaidia kwa hilo.
Haina shida.
Asante sana.
Mimi nashukuru.
Nashukuru pia. Uwe na siku njema.
Na